Throw the money in the flatbed.
Who is this lunatic? Gotta get these hinges greased, Mick. Come on.
The grease isn't the problem.
What is this?
Let's go! Reverse, reverse!
Go. Up that pool. Let's go.
All right, all right, all right.
No!
E bwana, sasa baada ya tukio lile la kutisha mno, simulizi inasogea miezi kadhaa baadaye katika kampuni ya ulinzi binafsi ambayo ilikuwa inadili na usafirishaji wa fedha na usambazaji kwa organization mbalimbali pamoja na mabenki. Kampuni iliitwa Fontacom na ilikuwa ikisafirisha fedha kutoka eneo moja kwenda jingine. Hata wale askari wawili ambao walifariki pale mwanzo kabisa walikuwa wanatokea katika kampuni ile. Sasa kutokana na vifo vyao, kazi imekuwa na ugumu kidogo, kwa maana vijana wengi wanahofia kupoteza maisha yao. Wakati huo kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Patrick, alitaka nafasi ya ulinzi katika kampuni hiyo. Alielezewa juu ya tukio la kihalifu ambalo liliweza kutokea, lakini hakuonyesha kuogopa kabisa. Kwa hiyo meneja akatazama leseni yake ya silaha, kisha akampatia mifumo ya ofisi pamoja na mafunzo ya vitendo.
Been a while, huh? Little practice, I'm sure you'll get there. Whoa, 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 too far, too far. You won't be joining a Formula One team anytime soon, but you'll do for this job. We have a new addition. May I introduce H? Meet Hollow Bob and Boy Sweat Dave.
He looks like he can handle a cock.
I'm sure you'd win.
At what?
The pull-ups.
You know, you're making friends already. It's worth getting to know Dave. Bring it back in one piece.
No one else back in one piece too.
You're gonna love who your new partner is.
H is replacing Sticky John. Thank you, Stuart.
Got it, Bullet.
We ain't the predators. We're the prey.
Did you hear about the guards that were murdered? You know what happened right down there?
Come on, Dave.
Because I was meant to be driving the truck that day. And the last thing I needed was the feds in my face trying to make out if I was involved somehow.
This is a $2 million pickup for Bank of the U.S. Godfrey, as always, a pleasure.
Pull in slowly this time, boy Sweat.
They always got to see the driver and messenger, otherwise you ain't getting in.
I still prefer Sticky John.
Everyone prefers Sticky John.
That cat's overqualified for this game.
Baada ya kazi amesogea kwenye ubao wa mahudhurio akiwa na hasira na kiu jambo fulani hivi. Tukikaa vizuri hapa tunagundua kwamba Patrick amekuja pale kwa sababu ana jambo lake binafsi, na hiyo ni kulingana na jambo ambalo aliweza kuliona, na hayupo hapo kwa ajili ya kupata pesa tu. Usiku wako zao club, lakini Patrick alikuwa serious sana na aliungana nao kwa sababu maalum. Mmoja ya mfanyakazi mwenzie alijaribu kidogo kumsemesha, yani kutaka kuleta shobo hivi, lakini alikatwa kauli haraka sana, akaambiwa bwana we, sitaki shobo, yani kaa pembeni kabisa, sitaki kabisa mazoea.
Yeah?
Nah.
So, where'd you work before then? You ain't much for talking, are you, Mary Poppins?
Let me buy you a beer. Just make sure you drink it over there. Anything else?
Siku inayofuata Patrick alikuwa na zamu ya kusindikiza pesa katika kasino na alikuwa na teammate wake aliitwa Bullet pamoja na Dave. Sasa wamefika eneo husika, ikabidi Bullet azame ndani kufuatilia utaratibu kama ilivyo kawaida, huku Patrick na Dave wakiwa wanaangalia eneo hilo kwa nje. Walibaki wanamsikilizia kwenye redio, lakini walihisi utofauti kwa maana alibananishwa na wahuni. Wazee wa kazi walitaka wapatiwe pesa bila kelele, yani kikubwa walitaka mabadilishano, wao wamtoe Bullet akiwa hai, lakini kwa gharama za fedha zote ambazo ziko ndani ya traki lile pale. Dave alipanic kinoma, lakini Patrick alimtaka afanye vile ambavyo wao wanataka. Dave akajibu kwamba wamekubali, kwa hiyo wakafata location. Muda mchache tu gari ikafika na wale majambazi wakiwa na Bullet walitaka pesa iwafate haraka sana, maana hawana cha kupoteza, lakini walichokutana nacho ni kifo tu.
They're just gonna kill all three of us and take the money anyway.
I said throw the money in the flatbed.
Who is this lunatic?
Who'd you work for?
Suck my fucking
Suck your own.
Kwa kuwa gari yao ilikuwa na kamera za siri, basi taarifa zilifika ofisini na ziliwashangaza mno hata viongozi wa eneo lile pale.
Precise yet.
Kill or be killed. Seem to focus the mind.
It's the security footage from the raid on the Fortico cash truck before.
Let us know if you think there's any connection between this robbery and the men you encountered before. Any connection, Mr. Hill?
No.
Visit the therapist. Rest up.
Thank you, Mr.
Baada ya pale, Terry alishauri Patrick apate muda wa kupumzika, maana kuua majambazi na bado hakuwa na uzoefu kazini, alihofia sana inaweza kumpatia trauma. Patrick hakupendezwa kabisa na ushauri wa Terry.
Wakiwa pale anakuja mmiliki wa kampuni hiyo, yani yeye ndio big boss. Alimpongeza sana Patrick na alitaka awepo pale katika shifti zote kwa maana alionyesha ujasiri mkubwa sana. Baada ya pale, wakiwa kwenye gari walimpigia simu ya wao na kumwelezea juu ya Patrick. Mzee aliposikia jina tu akawakanya vijana wake kwamba wasikae kabisa katika njia ya huyo jamaa kwa sababu anaonekana hapo hajafuata pesa bali kuna mipango yake binafsi, kwa maana alikuwa anamjua vizuri sana. Kwa hiyo kama atatokea mtu kumharibia mipango yake basi atamuondoa bila kusita. Usiku ule Patrick anarudi nyumbani anakutana na Christy ambaye huyo ni detective wa siri mno, na kazi yake alikuwa amepewa ni kuchimba taarifa za kila mmoja ambaye anafanya naye kazi mule ndani kulingana na maelekezo yake. Na katika hayo mafaili kulikuwa na mafaili mawili ambayo yalikuwa yanawahusu wale maaskari wawili walioweza kufariki hapo mwanzoni kwa siri sana, mwanzo kabisa wa story. Kwa maelezo yale yalimweka matatani sana bidada mmoja hivi anaitwa Dina. Wakati huo Patrick alifanya kazi kwa miezi 3 huku kukiwa hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwa nini Patrick amechagua kazi hiyo na kwa nini yuko hapo. Sasa siku moja ikiwa kazini na Bullet, gari yao ilishambuliwa tena, lakini cha ajabu majambazi walipomwona Patrick tu wakakimbia bila kuacha ushahidi wowote ule.
I can't see.
Chinatown, Broadway and Hill.
Come on, get out of there! Get out of the truck! Come in! Get down on the ground! You got 3 seconds!
They just walked away.
Here.
Yeah.
Now get out there and keep crushing it.
I'm starting to think he's a psychopath.
Think?
It doesn't feel right. It was as if he recognized H, like he saw a dark spirit.
If he's not a cop, what is he?
What the hell are you doing?
Sit down. You got 10 seconds to explain this.
You think you can interrogate me in my own fucking house? No, fuck, jeez, all right, okay, please, please, stop.
Sit down.
My retirement fund.
You working with anyone on the inside?
No.
If it comes to light that you're not telling me something that I need to know. On the table's a picture of your parents. We understand each other? Good.
Tunarudishwa miezi 5 iliyopita ili kujua kwa nini Patrick alijiunga na kitengo kile pale cha kusafirisha fedha. Kumbe bwana, Patrick alikuwa ni tishio sana huko nyuma, yani alikuwa mafia boss mwenye nguvu na mtonyo wa kutosha. Alikuwa na mtoto wake anaitwa Dagi, na huyo mtoto hakuwahi kabisa kujua uhalifu ambao baba yake alikuwa anaufanya. Kipindi hicho alikuwa anaitwa Age. Ina maana hata Patrick lilikuwa ni jina la kutunga tu. Sasa Age alitaka kijana wake asijihusishe kabisa na biashara zake, na alikuwa anampatia elimu ya kumtaka akae mbali kabisa na hayo mambo, huku yeye akiwa mwalimu mzuri sana matukio ya uhalifu ikiwemo wizi wa fedha katika makampuni mbalimbali. Lakini pia alimiliki biashara haramu zaidi ya 5. Siku hiyo Age alitaka atumie muda kidogo na kijana wake, lakini alipokuwa maeneo fulani hivi alipigiwa simu na kijana wake ambaye anamwamini sana katika kazi, na alitaka awapatie msaada wa kutaja location ya gari ya fedha itakapokuwa imesimama, sababu ilikuwa inaonekana ikielekea uelekeo ambao wao wapo. Sasa kwa kuwa jambo lilikuwa linahusu crew yao, ikabidi AJ ajitahidi kuvaa nafasi ile, kwa maana kijana wa Mike alipata ajali. Halafu sasa kitu ambacho hajakigundua vizuri AJ ni kwamba kijana ambaye aliweza kumkimbia siku ile katika eneo la tukio baada ya kumuona tu alikuwa ndio Mike mwenyewe.
From you is if that truck is turning left or right.
Latter.
Face down on the ground right now. There you go.
Okay.
You were in an accident. You were shot at.
My son, Dougie.
My beautiful boy. He was obsessed with you. You killed our son, and still you have nothing to say.
My condolences for your loss.
You gotta let me do this my way.
Just be mindful that I can only look confused for so long.
All my fault than anyone's, and we'll do anything to find who's responsible.
And we've been on nothing else trying to get answers. It's not any of the usual suspects.
What a name.
We've run out of names.
What I'm hearing is you think you've done everything.
Understood.
Make a sound and you're dead.
Let's get started. Bag it.
You're still gonna give me a name. If not for your life, for hers.
All right. Gashi Brothers.
Baada ya kifo cha kijana wake hakuwa na jinsi tena zaidi ya kuzama ndani ya kampuni ya Fontacom, sababu alipata robo ya ushahidi kwamba aliyekuwa anahusika na mchongo mzima ule pale na kuweza kuwachoma wenzao ilikuwa ni mtu ambaye anatokea ndani ya kampuni ile ile ya Fontacom. Kwa hiyo ilibidi aingie mule ndani ili mradi aweze kupata taarifa zaidi. Akaenda kwa Christy na akampatia fake identity inayomtambulisha kwamba yeye anaitwa Patrick Hill. Sasa huyu dada tukumbuke kwamba huyu ndiye ambaye aliweza kumpatia data za wafanyakazi wote ambao walikuwa wanafanya nao kazi katika hiyo kampuni ya Fontacom, na hata alipokuwa ndani ya kampuni alielewa kwamba kuna kenge mmoja ambaye alikuwa anavujisha siri kutoka mule ndani kwenda nje kwenye magenge ya uhalifu. Alijaribu kumchimba sana Reina lakini hakupata kitu kipya kabisa. Lakini wakati huo wahalifu wa kweli walikuwa Chobingo wakijadili jinsi gani wanaweza kuiba pesa kwa mara nyingine tena. Kundi lao lilisheheni wastaafu wa jeshi ambao walijitengeneza njia yao haramu ya kuweza kupiga pesa. Kwa hiyo kuna pesa ndefu ambayo walishai kuipiga miezi 5 ambayo iliweza kupita, na hapo walipo walikuwa hawana hata sumni. Kwa hiyo ikabidi wasuke mpango mpya ili mradi waweze kunyakua noti kwa mara nyingine. Wao waliamini kwamba kama watapata mpunga huo kutoka Fortico kwa mara nyingine, basi hawataiba tena wala kufanya kazi kwa mara nyingine.
Cool, let's go.
Bravo, two black and white en route, 2 minutes away.
Are we good, number one?
We're good.
B team, let's go, let's go.
We're not hitting a cash truck. We're hitting them all, north of 150 million. We have every avenue covered.
You coming, Mr. Rossi?
You're not planning anything, Dave.
It's Action Man you gotta look out for, not me. Okay, let's run through it one more
Siku inayofuata kazi zinaendelea kama kawaida na watu hawana stress kabisa. Wapo kwenye gari, Bullet akaona aweke wazi kwamba yeye ndiye ambaye anashirikiana na Jackson Brothers, yani kundi la wahalifu, na aliwapa taarifa nyingi sana za ndani. Patrick akagundua kwamba Bullet ndiye chanzo cha kifo cha kijana wake. Alipotaka kutoa silaha yake tu, Bullet alisema kwamba ameshatoa risasi zote ndani ya silaha hiyo, kwa hiyo atulie kwanza ili mradi aweze kumpatia mpango wa leo. Alimwambia asiwe na mapepe na aonyeshe ushirikiano, kisha baada ya tukio atapewa shia yake, kila mmoja apasuke na njia yake.
Gamma, I lost camera signal in your truck. What's happening there, over?
I'm fixing it as we speak. Just let them do their jobs.
If you're a good boy today, you'll see tomorrow.
Cool, H. 2411.
Returning. All clear, Gamma.
You ready?
Move, move now, move. Go. Toss your weapons on the ground slowly, slowly.
Do what he says.
Get on the ground. Behave yourself.
Open the gate, or I'll blow his head off. 2, breach the gate.
Oh, no, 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 no. No, Jesus, sweet Mary Joseph, I swear to God.
SWAT have been alerted.
They have heavy assault weapons and they have body armor. Men are down.
Listen, the alarm's going. We should just wait for help. David, no, listen, listen, they got body armor. That gun will do nothing.
Who's firing?
No! Maybe you're right.
What the?
You good? We're good. Let's go.
Doesn't change a thing.
Polisi wakasogea eneo la tukio, lakini waliwakosa watuhumiwa. Waliwapoteza wengi sana na walibaki watatu tu, Jen, Bullet pamoja na Rage. Rage alitaka amuue Jen akidai kwamba alikuwa anamsaliti, lakini Rage aliwaiwa na kuuliwa mapema sana. Kwa hiyo mgao ukabaki kwa watu wawili tu, Bullet pamoja na Jen. Walifurahi sana maana hapakuwa na mgawanyo mkubwa sana wa pesa, hivyo walitumia usafiri mpaka katika landing point. Walipofika pale, wote walionekana kuzidiwa sana na tamaa zao na kutaka kuuana wenyewe kwa wenyewe. Lakini kwa mara nyingine Jane anaweza kushinda na kuweza kuondoka na mtonyo wote, yani hakuacha hata mia, kwa maana pia alikuwa anataka zile pesa aweze kuzila yeye peke yake.
Victor 365, cover over Seaside Freeway.
You're going to answer it. By the way, his name was Dougie.
Baada ya kufanikiwa kulipa kisasi cha mwanaye, alitoka taratibu mpaka katika gari ambapo alikuwa anasubiriwa na kijana wake wa kazi. Fortico walifanikiwa kupata pesa zao kwa msaada mkubwa sana wa Age ama Patrick, na wahuni wote waliweza kupotezwa. Mzigo unaishia hapo. Hii ni Dana Movie Recap. Mimi Queen of Recap. Till next time. Ciao.